Hi everyone. Good morning, good afternoon and good night once again. So my people, it's another day. Na my people, kuna shida ya electricity huku kwetu kiasi kiasi, inapotea inarudi. So I've not been that active online. Na hey, while I was away, kuna vitu kidogo kidogo nimeona na ikanikumbusha a certain man huko kwetu nyumbani. Alikuwa anasema ati mnasema watu wanasema aje, anakuita tu vizuri kuja na kuuliza na watu wanasema aje kunihusu huko nje. So wewe ukiwa mjanja utasema wanasema wewe ni mzuri, wewe ufanya, yani wewe uko sawa, wewe unampea sifa. Ukishampea sifa anakuambia chukua kitu fulani, kitu fulani, na wewe unasema aje kunihusu? Wewe ni mzuri sana, wewe ni baba mzuri sana, wewe ni mzee muungwana sana. Guys, ukimwambia tu hivyo anakupea kitu, anakudunga hata kama ni kaso, yaani anataka tu sifa. So my people, while I was away, hata mimi nataka niwaulize na alafu ndo wapea kitu. Watu wanasema aje kunihusu huku nje? Lakini achaneni na mimi. Mimi najua hakuna mtu anaweza sema kitu kunihusu. So my people, here I am. Na katika ile pita pita yangu kwa mtandao kiasi nikapatana na kitu yenye watu wanasema kuhusu wengine huku nje. Hiyo ni kama moshene ama ni udaku. So mi nikaenda nikasikiza kidogo, nikasikia watu wanasema huku nje ati matanga ya Pastor Elijah ya mama yake ni fake. Hiyo ni njia moja ya kuchanga pesa. So my people, mi nikakuja nikajiuliza, nikasema mtu anaweza chezea kifo kweli? Kifo tu kifo. Unajua mimi nishaiona kifo hivi na macho, hata sitakangi kusikia sikia maneno ya kifo, kwa sababu kifo ni uchungu. Mtu anaweza chezea tu kifo hivi kabisa, hata kama ni mchango. The whole family wa obvious, kuna wenye wako kwa mtandao, hata kama ni wa macousins wako, hata kama ni watoto wenu, si wanakuona wakati ambapo you are not telling the truth. Yet kumbuka pia huyu ni pastor, ako na madhabahu, ako na kanisa. Inaweza kuwa kweli kabisa kabisa ati anachangisha juu mama yake hakukufa, anachangisha tu ati ni njia scheme moja ya mchango surely. Sometimes we should mind our talking, kwa sababu kuna kitu zote watu wanaweza chezea, lakini kifo si kitu cha kuchezea. Na by the way, kifo hakina huruma, na hii kifo inakuanga uchungu kwa jirani ni furaha. Kwa jirani hata unaweza sakata rumba huko uende ile disco matanga, lakini wakati ambapo inafika kwa mlango yenu, hata nguvu ya kucheza huwezi. Ndio maana wale wengine sasa wanakuja kucheza kwenu kwa sababu wewe ulikuwa unacheza kwao. So my people, tena nikapata wengine tena, kumbe wengine wamejoin ile group ya matanga ile yetu, Yenye tuko huko ndani tunatafuta pesa tukiomboleza. Kuna wenye amejoin huko out of the 460 something yenye tuko huko, kuna tu wenye tu wako huko tu kucollect information, hawajaenda kuchanga. Alafu they are saying Anthony the nani anaitwa nani, DCI Fred, mbona yeye ndio treasurer wa hiyo nini na yeye si family member? Hivyo ndivyo venye watu wanasema huku nje. Sijui my people, nyinyi mnaonaje kuhusu hiyo story? Sijui opinion yenu kuhusu hiyo maneno. But another thing pia, since hii matanga ilikuwa ya online, so Pastor Elijah, you should always be telling us the progress, since sisi wote we are watching and we are waiting. You should be telling us the process, how it is going, kumefikia wapi, vitu kama hizo by the way, yani utu update on how everything is going on, ndio hata sisi tukuwe informed ya kwamba tunakuja Nyanza County, eh? Ni Nyanza County ama Migori County, ya kwamba we are going to Migori County. Some of the people will go physically and some tutaiona kwa simu tu.
Tutaona live. Sisi wote tutakuwa tumefika, sisi wote tutakuwa tumeona, si ndio? So just update us on the ongoing nini. Hata kama unakuja tu una update tu physical, unasema yes, tumefanya hii, tumefika hapa hivyo, hivyo tu, haina shida, so that tusikuwe na worry sana. We should be updated on everything since it's an online thing. It was introduced in the online platform. So my people, mimi ni hayo tu, na continue subscribing, continue sharing and continue liking my videos. Bye bye.